What's good? Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na kama bado haujawa mwanafamilia wa Rick Media unakosa vingi sana, kwa sababu hii ndiyo nyumba ya burudani, au sio? Unasemaje Amirado?
Yeah, sure. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zinakufanya una feel fresh, tam kabisa. OG.
Yes, leo hii bwana Amirado, ikiwa tunaelekea kuimaliza tarehe 9 ya mwezi wa 12, waandaji wa tuzo za MTV Mama Africa, au sio, wametangaza nominees, wasema orodha ya wasanii ambao watachuana katika tuzo hizo ambazo zimekuwa kimya toka mwaka 2016, zina miaka 4 mpaka sasa toka tuzo hizo zitolewe, na hatimaye 2021 tuzo hizo zitatolewa nchini Uganda.
Ya, moja kati ya taarifa nzuri kabisa zilianza tangu ambapo ilipostiwa video kupitia ukurasa wao wa Instagram, I mean MTV Base, ambapo waliposti video tarehe 25 Novemba juu ya uwepo wa hizi tuzo ama kurejea kwa hizi tuzo, ambapo walisuggest sehemu ambayo itafanyika ni Uganda, lakini pia zitafanyika tarehe 20 ya Februari ya mwaka 2021.
Yes. Mwezi wa pili 2021 Uganda wanahosti tuzo za MTV Mama. I hope hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Uganda, right?
Yeah, sure. Na unakuta kuna watu watakuwa labda hawafahamu historia pia ya hizi tuzo. Ni kwamba tuzo hizi za muziki za MTV Africa ambazo pia zinafahamika kama Mama's Awards, ambapo zilianzishwa mnamo mwaka 2008 na MTV Network Africa ambayo kwa sasa ni Viacom International Media Network Africa, kusherehekea muziki maarufu wa kisasa kabisa ambao unapatikana barani Afrika, lakini pia kutoa tuzo kwa kazi nzuri ambazo zinafanyika na wasanii ambao wanatokea Afrika. Lakini pia tuzo hizi zilianzishwa kama nilivyokuambia 2008, lakini pia zikafanyika 2010 nchini Nigeria, ambapo mwanzo zilifanyika Abuja hapo 2008, lakini pia baadaye zikafanyika Lagos ambapo zilifanyika 2009, ambapo 2009 zilifanyika Nairobi ambapo ni mji mkuu wa Kenya. Sijui kama utakuwa umenielewa hapo.
Okay. Nimekuelewa vizuri.
Ya, baada ya hapo hafla ya tatu ambayo zilikuwa zinahusiana na hizi tuzo ilikuwa ni miaka mitatu baada ya kupumzika, iliweza kurudi tena 2014 huko Durban, South Africa, ambapo tangu hapo ikaja tuzo hizo zikaendelea 2016 ambapo ndo zilifanyika Johannesburg.
Okay.
Baada ya hapo hazikufanyika tena hizi tuzo.
Yes, na good news ni kwamba kwa upande wa Tanzania tumeweza kuingiza watu mbalimbali, na kati ya kundi la watu ambalo wametajwa na tulikuwa tunasema kwamba ni kwa muziki ambao wanaufanya, basi usisemaga kwamba muziki ambao hufanyi vizuri, muziki wa hip hop, lakini kundi limetajwa katika makundi bora kwa sasa hivi, au sio? Ni Rostam.
Ya, unajua Ricky, hii taarifa wakati naipokea niko kwenye ukurasa wa MTV. Yaani mimi mwenyewe kwanza nikawa in shock kwa sababu tumetoka kupokea taarifa kwamba Roma anaweza akawa ndo kama anamaliza career yake ya muziki hivi. Sasa nikawa najiuliza kuna ile line ambayo alikuwa anamwambia Stamina, anamwambia na hivi huwezi bila mimi, sijui itakuwaje. Sasa sijui itakuwaje hapo kwa Stamina, kwa sababu kama Roma tayari ameshatangaza huenda akamaliza career yake baada ya kutoa ngoma yake siku ya leo, sijui itakuwaje kwa Stamina.
Yes, tukianza kabisa kwanza kama nilivyokuambia kwamba Roma Rostam ambao ni kundi ambalo linaundwa na Roma pamoja na Stamina, wao wametajwa katika kipengele cha Best Group, ambapo watachuana watu mbalimbali kama Sauti Sol pia. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kwa upande wa Best Hip Hop kuna Khaligraph Jones, kuna Kwesi, kuna Nasty C, kuna NGA, kuna OMG. OMG ni mwanamke, sio kama OMG wa hapa Tanzania. Lakini pia kuna Suspect, au sio? 95. Lakini pia kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa na Zuchu. Zuchu ambaye ameingia katika kipengele cha Breakthrough Act, yani kama msanii ambaye anakuja, ambapo Zuchu sasa atachuana na Elaine, kuna Focalistic, wazee wa amapiano, aina mpya ya muziki jamaa na wimba. Lakini pia kuna John Black, lakini kuna Omalay, Shasha, kuna Thames. Umeona Zuchu atachuana na hawa watu katika kategori hii hapa. Lakini bila kusahau kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ametajwa katika kipengele cha Alone Together Best Lockdown Performance. Of course Diamond Platnumz kipindi cha corona, kile kipindi cha cha lockdown aliweza kuperform na alimba Jeje, ni wimbo ambao kiukweli kabisa performance yake naamini kabisa kwa hapa Diamond Platnumz lazima achukue tuzo, kwa sababu alifanya performance kali sana ambayo kila mtu ambaye anajua muziki na hata asiyejua muziki anaweza kufurahishwa nayo. So Diamond Platnumz yuko hapa anachuana na AKA kutoka Afrika Kusini, bila kusahau Black Motion, lakini pia kuna Niniola Susiswa, lakini pia kuna Singuila, kuna Yemi Alade kutoka nchini Nigeria. Lakini Diamond Platnumz hakuishia hapo tu, ametajwa pia katika kipengele cha Artist of the Year, yani msanii wa mwaka. Na katika kipengele hiki by the way ni kigumu sana. Kipengele kinakuja, kile kipengele kina ugumu wake. Hapa kuna Burna Boy ambaye amefanya vizuri na albamu yake, lakini pia kuna Kalema, ni kundi li, lakini pia kuna Davido ameachia albamu yake juzi tu, ameweka rekodi mbalimbali. Pia kuna Diamond Platnumz mwenyewe kama ambavyo nakwambia, lakini pia kuna Master KG. Sasa hapa ndo kuna shida kwa sababu Master KG of course tusiwe wabishi, mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwake kwa sababu kupitia ngoma yake ya Jerusalem ameweza kufanya vizuri mpaka Cristiano Ronaldo ameweza kucheza pia.
Yeah, sure.
So
Katika moja kati ya ngoma ambazo pengine hata Master KG mwenyewe anaamini kabisa haitokuja kutokea kwa upande wake ni ngoma yake ya Jerusalem, kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri vizuri vizuri, kwa sababu ukiangalia YouTube ambapo ndo huwa tunaangaliaga sana ngoma kama imetembea, lakini yeye ameweza kutrendisha pia ngoma yake kwenye TikTok, ambapo sasa hivi nadhani ukizungumzia TikTok kama ngoma yako imepita mpaka TikTok, mzee wangu, watu wana record video, ujue basi ngoma kweli imepenya.
yeah. Yes, lakini pia kuna Tiwa Savage katika kategoria hiyo ya Artist of the Year, lakini kabisa mwishoni kuna Wizkid. Harmonize pia ametajwa katika tuzo katika kipengele cha Best Male, yani msanii bora wa kiume.
Yeah. Bonge moja la tuzo.
Sio kwenye best sema ni Artist of the Year, msanii bora wa mwaka, yeye katajwa kwenye kipengele cha Best Male, msanii bora wa kiume, ambapo hapa kwa upande wa Harmonize anachuana na Burna Boy, kuna Fireboy, kuna Enos B, kuna Kabza De Small, kuna Master KG, kuna Rema. Naye Harmonize hapa ana changamoto kubwa sana kwa sababu Burna Boy tunafahamu moto wake, Rema tunafahamu moto wake, Fireboy tunafahamu moto wake, japokuwa yeye hatuwezi kumweka sana katika nini hapa. Lakini kuna Master KG, huyu sasa hivi amekuwa na mwaka mzuri sana kama ambavyo hapo awali nimekuambia, si ndio?
Yeah, sure. Ukiangalia katika new generation ambayo wasanii wa Nigeria wameweza ku rise vizuri, hauwezi kuacha kumtaja Fireboy, kwa sababu hapo kama unasema kama Fireboy hatuwezi tukamweka, lakini kwa upande wa safari hii ukiangalia Fireboy ukimfananisha na Rema, tunaweza tusimhofie sana Rema, lakini Fireboy akawa katika moja kati ya wasanii ambao ni hatari kabisa, kwa sababu ukiangalia ngoma zake zimepenya na zimepita vizuri kabisa, watu wanamfuatilia sana sasa hivi. Kwa hivyo nadhani moja kati ya tuzo ambazo Harmonize atapata shida pia, ama inabidi tumuombee ndugu yetu kwa sababu ni wa kwetu kabisa huyo wa Tanzania.
Yeah. So by the way, hivyo ndo vipengele ambavyo vimetajwa kwa wasanii wa Tanzania. I hope kuna mwendelezo pia wa hizi tuzo kwa sababu kwa sasa hivi ameishia hapa. Unajua hizi tuzo ni mwendelezo kwa sababu ni breaking news pia tumeamua kuletea hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tutakupa update kama kutakuwa kuna mwendelezo wa nominees ambazo watazitaja hawa jamaa waandaji wa tuzo za MTV Mama kwa mwaka 2021, tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika nchini Uganda. Itakuwa ni Februari 20, right?
Yeah, sure. Nguvu ya kutosha tunaitoa kwa Tecno Mobile TZ. Hawa ni wadau wetu wakubwa kabisa sasa hivi na bidhaa yao iko sokoni ni Tecno Camon 16s, ikiwa ni simu ambayo ina storage kubwa kabisa 128. Unajua sio mchezo kabisa, unaweza ukaingia wewe mwenyewe kabisa na miguu yako na kila kitu alafu bado ukawa hautoshi. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali za kisasa kabisa. Unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, niko na Kislal sana. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube pamoja na Facebook unatupata pia hivyo hivyo Rick Media, alafu mambo yanakuwa marish pia.